I was trying to reason out with my brother anaitwa Nation. Kwa hivyo nikakuwa naambia Nation, what if ule kuku ambaye anapenda kuja sana kwako na huwa ni wa jirani, yule kuku ambaye anapenda sana kuja kwako na huwa ni wa jirani, yani kipindi anakuja kwako, jirani anakuja kuulizia tena, leo alikuja huku. Yani kuna tu ule kuku moja ambaye anapenda kuja kwa jirani, anasahau kwao, anakuja kwa jirani. So nikakuwa naambia ndugu yangu Nation, what if hii kitu inafuata damu yao? Labda huenda, labda tuseme tu huenda kuna vile ambavyo wakati huyu kuku wa huku upande wa jirani alipokuwa akitaga mayai, okay? Kuku alipokuwa akitaga mayai, labda kuna siku alikuja sehemu ambaye yeye utagia akapatwa amefunga mlango. Na akakuja kwako akataga huko yai na akatoka. Kwa hivyo ukakuja ukapata yai kwa kiti ama sehemu yoyote ile, ukadhani ni ule kuku wako ambaye utaga yai. Okay? Sasa wakati kuku wako alitaka kulalia yale mayai ili kwamba baada ya siku 21 aweze kuangua, ikawa kwamba lile yai halikuwa la kuku wako, lilikuwa la huyu kuku. Kwa hivyo kwa sababu damu ni nzito kuliko maji, siku zote huyu kuku hapendi kwako, kwa sababu akiona hawa vifaranga wengine anaona kama ndugu, brothers and sisters. Sasa unashangaa tu, mbona huyu kuku anapenda kwenda kwa jirani? Kumbe ni wa huko. Damu ni nzito kuliko Ah, jamani.